Yeah.
The minute umepewa bahasha, the minute umepiga picha na mama, the minute umesimama pale, ndo wewe ndo ulikuwa man of the show, you understand?
Mm.
After that, nyumbani, mtaani, yani kuna utofauti wowote ambao umeuona compared to other comedian?
Mi wakati natoka stejini nimeshapiga picha pale na mama amenipa bahasha.
Mm,
Nilikuwa najua nimeperform kawaida. So lakini wakati narudi huku kukaa kwa audience, kila mtu ananiangalia ananiambia, "Oya."
mm. Umefanya vizuri.
Unajua mimi nikamfuata Ndalo. Ndalo ndo mtu ndio mtu ananiambia ukweli.
Mm,
Nikamuuliza Ndalo, "Oya, vipi?" Akasema, "Oya, wewe mjinga umeua."
mm.
Wakaja pale wachekeshaji wengine kina Eliudi kina nani.
Lakini tayari wewe ulikuwa usha take over.
Ya, na ahe pia Mario. Mario before sija perform pale, Mario na S2Kizzy kabla sijapanda stejini.
Mm, mm, mm,
Waliniambia ishi saidi kwenye hii show nataka nikutabirie. Acha waneng'eneke, hii show ni yako.
mm,
Hapo sija perform sija nini. Sasa sijajua Mario na S2Kizzy waliona nini wakaniambia vile.
mm. Huwezi kujua si watoto wa Kiislamu wale.
Alafu nilipotoka kwenye show, Mario na S2Kizzy wakaniita tena wakaniambia tulikuambia.
Mm, mm.
Yeah.
Nice.
Mario na S2Kizzy. Yani ni kama vile walikuwa wanajua performance yangu kabla sija perform.
Mm. Na je, ulivyopewa zile hela zilikuwa shilingi ngapi?
Vile pale nimepata hela nyingi kwa sababu pale niliondoka milioni 5 na zingine. Kuna zingine tena naendea wiki hii naendea zingine kwa Asas pale.
Wapi?
Aliniambia niende kwa sababu engineer pia aliniambia niende Asas, Mwana FA,
Okay. Eh, unawafuata.
yani kwa nikitumia za zikaisha naendea za mwingine.
Okay, nice.
Yeah.
Na Mario na S2Kizzy uliwapa shilingi ngapi?
Mario na S2Kizzy sijawapa hela, nitawapostia nyimbo yao.
Mm. Utawapa tu posti moja mbili tatu.
Nitawafanyia challenge mpaka wakome.
Sema hela zako wewe, sio mchoyo unatoa. Mwenyewe hapo umenipa 60,000.
Nimesha kugawia 60,000 Diva.
Na kununua zangu ice cream.
Sinarudisha kwa jamii.
Eh, kabisa, thank you.
Narudisha kwa jamii. Hamna shida.
Tushai kufanya interview uliniletea na maua nakumbuka that day, maepo.
Maua, maepo. Si mimi nakupenda basi tu shetani.
Kweli lakini unanipendaje kama rafiki au kama mtangazaji au
Vyote. Niko hapo upande wa vyote. Sina muda wa kuanza kutegora.
hutaki kwanza kuzunguka zunguka.
Eti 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 maswala njoo tuangalie movie, hapana.
Mm. Kwa mfano hapa Diamond boss wangu akisema utoe hela, posa, mahari uko fresh.
Mimi tayari aniambia lini uko free Diamond. Diamond. Unajua Diamond ana mtangazaji wala vidavi mkali sana naye.
Mm. Mkali wa vipi?
Ya kila kitu, sauti. Hivi wewe ulijuaje unaweza kutangaza kipindi cha mapenzi?
Nilikuwa napenda nilivyokuwa shule kupiga story.
Za mapenzi.
No, just to talk about relationship, nilikuwa na advice wenzangu, lakini wao, yeah, I was really young, kwa mdogo.
Wewe hauna mahusiano muda huo. Nilijua tu wanao advice kuhusu mahusiano huwa hawana.
Sasa kipindi hicho ni shule, unakuwaje na mahusiano?
Ila kwa shule uliokuwa na washauri na nyewe ulikuwa nayo hapo hapo shule.
Si unajua shule, high school, watu wenzio wanakuwa na viboyfriend. Kwao walikuwa wakinifuata, nakumbuka Anita alikuwa ananifuata. Anita ameolewa na Dino. Kipindi kile alikuwa na relationship.
Kwa hiyo high school ulikuwa huna boyfriend?
Nilivyokuwa high school sikuwa na boyfriend.
Boyfriend wako wa kwanza umepata?
Nilivyokuwa mwisho boyfriend wangu wa kwanza kimapenzi alikuwa anaitwa Richard.
Richard.
Mm.
Akafanya mambo ya ila Richard ni mtu hatari sana naye.
No, hatukuwa tunafanya mambo ya mapenzi, lakini it was like a puppy love.
Mwaka gani huo?
Unajua puppy love.
Yeah.
The love that has a lot of promises. Yeah, by the way alikuwa mkubwa kuliko mimi.
Mimi wakati niko shule nilikuwa na mpenzi wangu.
Mm.
Mimi ndo najua yeye ni mpenzi wangu ila yeye hajui.
Mm.
Nikikaa na washikaji naambia shemeji yenu yule, ila yeye hana taarifa.
Anasema walikuwa wanifuata, wenzio wananiambia, wananielezea mambo yao, kina Juzaima wale, wananielezea na kuambia, mi ndo nawashauri. Sasa you should do this. You know, mimi niko romantic toka zamani. Tufanye ni fanya hii, fanya hivi.
Mm.
It was just like that. Kwa hiyo, wao, ujue mi nilivyokuwa shule, watu wengi walikuwa wanaamini mi naweza kuwa mtangazaji.
Okay.
Nilikuwa nampenda sana Amina Chifupa na Salama Jabir. Ah, nilikuwa nampenda Salama Jabir, nilikuwa tukipita na school bus hivi.
Mm.
Tukimuona pale ITV, kwa sababu mimi nimesoma Cambridge.
Mm.
Nilisoma Cambridge Tanzania Academy, lakini form 6 nilifanya mtihani wangu na kumalizia Darfus International.
Na yeye si wakishua.
Yes, nilifanya Darfus International. So the minute ambayo tulikuwa tukipita na school bus, Tulikuwa tunawaona wamekaa Sekioni, huyu David Ndetela, huyu Seki alikuwa anafanya kazi, sijui bado anafanya kazi Wasafi, Salama nini, wamekaa pale nje pale ITV. I'm like, hey, I love that girl. Kuna siku moja nilishuka kwenye school bus kabisa, marafiki zangu walimfuata. Nakumbuka Stephanie Mndeme, huyu Juzaima Mahmud Waziri au Samia jina lake nyingine, walimfuata wakamwambia, Salama anakupenda, huyu rafiki yetu anakupenda. Akasema mwambie aje kunisalimia. Nikashuka kwenye school bus. Unajua dereva alisimamisha school bus. Nikashuka kwenda kumsalimia, nikampa mkono. I don't think if she remembers.
Ulifly vipi? Kama mimi nilivyofly.
Sikuoga nilivyompagia mkono Salama, nilipofika nyumbani, nyumba nzima watoto wajua leo nimempa mkono Salama. Story nzima shuleni na pale Cambridge, nimempa mkono Salama nilivyokuwa nampenda Salama. Kwa sababu tulikuwa na zile entertainment clubs, mimi niko prefect.
Okay.
So mostly nilikuwa leo nikielezea, jamani, karibuni leo Friday tuna this and this and this. A lot of people say like, wewe unaweza kuwa mtangazaji, wewe unaweza kuwa mtangazaji. Sauti yako nzuri nzuri, like you have the mellow voice, sauti taratibu nini.
No.
Basi aliyegundua naweza kuwa mtangazaji alikuwa Captain Gia Bash. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Pema peponi, amin.
Amina, jana ilikuwa birthday yake. So yeye ndo aligundua I can be the presenter na Joseph Kusaga.
Lovey Dovey.